Leo tuna furaha kama ambao alotunyeshea Mwenyezi Mungu mvua tukakoga kwa ile furaha tuliokuwa nayo, na tunashukuru kuwa serikali imetusikia kilio chetu, mkaja tukatiliwa dawa.
Baada ya wananchi wa shehia ya Karakana visiwani Zanzibar kukumbwa na uvamizi wa viwavi jeshi pamoja na viwavi kwa takriban wiki mbili, hali iliyosababisha kukosekana kwa amani katika makazi yao. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanza kuchukua hatua za haraka kwa kupeleka wataalamu pamoja na dawa maalum kwa ajili ya kudhibiti wadudu hao.
Leo tuna furaha kama ambao alotunyeshea Mwenyezi Mungu mvua tukakoga kwa ile furaha tuliokuwa nayo, na tunashukuru kuwa serikali imetusikia kilio chetu, mkaja tukatiliwa dawa. Basi nashukuru sana tena Mwenyezi Mungu, hawa waliotufanyia msaada huu, Mwenyezi Mungu awajalie baraka, awajalie uchumi, waondoshewe na mahasdi pamoja na sie wenyewe na watoto wetu. Tumefurahi, tumefurahi, tumo ndani ya furaha kwa vile tunashukuru serikali kutusikia, tukaja tukatiliwa dawa. Ilikuwa shida hawa wadudu ndo shida, wanatuuzi mpaka watoto wetu, hatuna raha, hatuna buraha. Lakini mpaka hivi sasa hivi tunaishukuru serikali na hawa watu wa serikali kuja tufanyia jitihada hii tulionayo. Sihaba tunashukuru Mwenyezi Mungu awajalie baraka na imani hii hii, tuwe pamoja tushirikiane hivi hivi, serikali yetu itusaidie hivi hivi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu. Pia tunashukuru serikali kwa kuona jicho la huruma, kutuonea jicho la huruma na kuja kututilia dawa. Kwa hiyo hatuna zaidi isipokuwa shukrani. Tuna mitandao yote iliyotusaidia, tuko pamoja nao, kubwa dogo, inshallah.
Asanteni, tunashukuru kwa kuja kututilia dawa, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la heri. Mwenyezi Mungu nasi atuondolee viwavi hivi tena vipotee moja kwa moja. Asanteni kwa hilo.
Hapa tunakushukuruni kwa kuja hapa leo, kwa kuja kutushughulikia swala letu la mawaviwavi, tunakushukuruni sana. Tunamshukuru na sheha wetu yuko bega kwa bega kwa kuja hapa kushirikiana na watu na wapiga dawa kuja kutupigia dawa, tunakushukuruni sana tena sana. Si hili tuna jengine likitokezea, tuwe bega kwa bega, tunakushukuruni, tunakushukuruni sana.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar baada ya kuona changamoto hiyo imeamua kuchukua hatua ya haraka kwa kupeleka wataalamu pamoja na dawa maalumu ili kuondoa tatizo hilo na kurejesha hali ya utulivu kwa wananchi wa eneo hilo. Katibu Tawala wa Wilaya ya Mjini Saidi Mrisho, baada ya kupokea taarifa za uvamizi wa viwavi jeshi, waliunda timu ya wataalamu waliokwenda moja kwa moja katika shehia ya Karakana kwa ajili ya kuchunguza na kuanza hatua za kudhibiti tatizo hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Saidi Mrisho, katibu tawala wilaya Mjini. Juzi tulipata taarifa kutoka vyombo mbalimbali vikiwemo vyombo vya habari, lakini na Mheshimiwa Sheha kwamba kuna eneo katika shehia yake ya Karakana, eneo la Basra hapa, kwamba kuna wadudu aina ya viwavi ambao wamekuja wanaingia katika majumba na wanatokea katika eneo la mradi wetu wa Chumbuni wa nyumba za maendeleo, eneo ambalo huko nyuma wananchi walikuwa wanasafisha, wanalima, lakini sasa hivi limewekewa uzio, ina maana sasa kumeota hiyo miti magugu, kwa hiyo wadudu wamezalishwa wengi, sasa wanaingia mitaani. Wilaya tukatoa timu ya wataalamu wakiwemo na ofisa misitu, afisa kilimo, lakini afisa na ratibu na maafa kuja kuangalia na watu wa afya. Lakini kuja sasa ile magnitude ilionekana ni kubwa, kwa maana hiyo tukasema sasa tuwaombe wenzetu ambao tunashughulika pamoja tuwasaidie wananchi hawa. Kwa hiyo tukawaomba wenzetu Wizara ya Kilimo, wenzetu wa Shirika la Nyumba na Kamisheni ya Maafa, tukaja leo tumepata vifaa, tumepata vitu, tumepata dawa na tumeanza kuja kupiga dawa. Lakini wenzetu wa Shirika la Nyumba wao vile vile kuja kusafisha ile eneo na wako tayari, vifaa vimefika site, saa yoyote wataanza na wao kutifua, yani kuua hiyo mazalia ya hayo wadudu. Kwa hiyo tunatoa tena pongezi, watoa shukrani kwa wananchi kwanza kwa msaada wao wa kutupa taarifa na sisi kuja kushughulikia hiyo kuifanyia kazi hiyo taarifa. Lakini jambo lingine, wananchi leo tunawaona wao, kwa sababu hii dawa lazima uchanganye maji, tunaona wako mbele kutuletea maji, kushirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunaifanikisha hii kazi na hawa wadudu kuwaondoa. Na dawa hii itaua wadudu wale na wadudu wote ambao ni hatarishi kwa wananchi, ikiwemo mbu. Maanake sasa na kama unavyojua sasa hivi ni kipindi cha mvua hichi, ina maana ile itakuwa si kwa ajili ya wale wadudu wa viwaviwavi, lakini hata mbu na mazalia ya wadudu wengine hatarishi ambao wapo katika jamii. Tunakushukuruni sana.
Mkurugenzi mtendaji Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, Makame Hatibu Makame, amesema wamefanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo pamoja na Ofisi ya Wilaya ya Mjini katika kukabiliana na wadudu hao, huku akieleza kuwa athari kubwa iliyojitokeza ni kuingia kwa wadudu hao ndani ya makazi ya wananchi.
Jina naitwa Makame Hatibu Makame, mkurugenzi mtendaji Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa ya Zanzibar. Tupo hapa katika eneo ambalo wananchi walilalamika kutokana na athari ya viwavi ambao vimekuwa pia vikiingia ndani ya majumba yao, lakini pia kusababisha kutoishi katika mazingira salama. Kwa msingi huo sisi niwashukuru wenzetu kwanza kabisa ngazi ya wilaya kupitia katibu tawala wa wilaya mjini, lakini pia wenzetu Wizara ya Kilimo kupitia idara ya Kilimo na Umwagiliaji, lakini pia wenzetu shirika la nyumba kwa mashirikiano ya pamoja katika kuliratibu hili. Kama ilivyoonekana kwamba changamoto kubwa kwenye eneo letu hili la ujenzi wa nyumba hizi, kuna mibarika ambayo imekuwa ndio chanzo cha funza hao ambao wamechangiwa pia na upepo unaokuja kusababisha kuingia ndani ya majumba. Sasa leo kwa pamoja tumeshirikiana kuona tatizo hili tunaliondosha kwa mashirikiano ya pamoja kwa kupiga dawa, lakini pia tunategemea kusafisha ile eneo lote lenye mibarika. Kwa hiyo tunaamini baada ya kufanyika swala hili, wananchi hawa wataishi katika mazingira salama na kuendelea na utaratibu wa shughuli zao kama kawaida. Athari kubwa, kikubwa zaidi kinachojitokeza kwamba kwanza kuingia kwenye maeneo ya wananchi ambayo hayaleti mazingira mazuri hata katika maeneo ya ulaji wa vyakula, lakini pia eneo nyingine ni kuathiri mili, ingawaje katika eneo hilo wenzetu wa afya wamelifanyia kazi na imeonekana hakuna athari kubwa hata hivyo, lakini kimsingi kwenye utaratibu huo tukaona hapana haja swala hili kuendelea kuwepo. Kwa hiyo kama sekta zote tumeshirikiana kwa pamoja kuona tunatumia utaratibu wa pamoja kuondosha hii changamoto inayowakabili wananchi.
Mkurugenzi kutoka Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Musa Juma Abdallah, amewataka wananchi kushirikiana na serikali kwa kufanya usafi wa mazingira ikiwemo kufyeka majani na kuondoa maji yaliyotuama ili kupunguza mazalia ya wadudu hao.
Kwa majina ni Musa Juma Abdallah, mkurugenzi kutoka Wizara ya Kilimo. Kwanza nichukue fursa hii kuweza kutoa pole kwa jamii ya maeneo hapa ya Shehia Karakana kwa kadhia hii iliyojitokeza ya viwavi, jamii wa viwavi. Kama awali ya mwanzo watu walitambulisha kwamba ni viwavi jeshi, lakini si viwavi jeshi kama viwavi jeshi, ni jamii ya viwavi, lakini ina athari sana pia vile kwa wanajamii. Sasa na pia napenda kutoa wito kwa jamii ya hapa kwamba tunapoona mazingira yetu hasa kwenye maboma na maeneo yako wazi kuna jamii ya mibono ama mibarika, tujaribu kuifyeka ama kuikata kwa haraka sana, kwa mapema kabla haijamea, kwa sababu ndio mazao makubwa ya hawa viwavi jeshi. Pia nitoe wito kwa jamii ya kwa visiwa vyote vya Zanzibar kwa hali kama hiyo inapotokezea kwamba tusijiache maeneo yakawa yako yametwama magugu na madimbwi, hasa ni athari kwa jamii. Nitoe pongezi kwa jamii ya shehia hii kwamba lilipotokea tatizo hili waliweza kutoa taarifa mapema sana kwa kupitia uongozi wa shehia na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na Wizara ya Kilimo pamoja na idara ya kukabiliana na maafa, kwamba walifanya ni sahihi sana kutoa taarifa hiyo, na sisi tulichukua hatua za haraka sana tangu juzi, tukaja tukaangalia athari na namna tunaweza tukaikabili, tukagundua kwamba ni takriban ya nyumba 10 zimepata athari ya kuvamiwa na hawa viwavi, na leo hii ndio tupo katika hatua ya kuweza kuwateketeza hawa viwavi kwa kutumia timu yetu ya utibabu kutoka Wizara ya Kilimo.
Ushirikiano wa wananchi katika kutunza mazingira yao ni muhimu ili kuzuia kujitokeza tena kwa wadudu hao na kuhakikisha maeneo ya makazi yao yanaendelea kuwa salama na utulivu. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.